Tunaye mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho ambaye yuko katika studio zetu jijini. Wakesho, umekuwa ukifuatilia taarifa za wauguzi hapa nchini, mgomo wa wauguzi. Je, ni yapi ambayo unaweza kutuarifu kutokana na kile kikao ulikuwa nacho leo asubuhi?
Naam, Nick, asanti. Leo ni siku ya 101 na mgomo huo umeonekana ni kama ambao umeongezwa nguvu upya, manake wauguzi sasa hawamo peke yao. Maafisa wa kliniki leo hii wamejiongeza kwenye vita ambavyo vimekuwa vipya wakati huu kupigania kile ambacho wanasema ni ripoti ya tume ya kutathmini mishahara nchini SRC. Wanasema kwamba kwa sasa SRC imetoa ripoti ambayo inanuia kushusha viwango vya kazi vyao. Mfano, manasi wanasema kwamba umekuwa kwenye kiwango cha job group H kinateremshwa kutoka job group B3. Nao wale maafisa wa kliniki wanasema kwamba kiwango chao kinapunguzwa sasa kutoka ile H hadi B1. Kwa hivyo wanasema kwamba hichi kiwango wakikiangalia kitakuwa cha chini sana katika huduma ya umma nchini kilinganishwa na wale wafanyakazi wengine wa umma nchini. Kwa hivyo wanachosema ni kwamba sasa wameipa hiyo SRC hadi tarehe 15 mwezi huu. Iwapo basi hawatapewa ripoti hiyo iwekwe kwa umma, wanasema kwamba wataenda hadi ofisi za tume hiyo katika kupigania haki yao, katika kutaka ripoti hiyo iwekwe wazi na vile vile itathminiwe upya. Maanake wanasema kwamba hawakushauriwa, walikuwa wametoa hadi tarehe 5 juma lililopita kushauriwa, lakini hawajasikia lolote. Na hivyo basi wamesema kwamba sasa maafisa hawa wa kliniki, vile vile Seth Panyako ambaye ndiye katibu mkuu anasema kwamba watashirikiana kwa pamoja na kwamba wote wataenda kwenye mitaa kupigania kuangaliwa tena upya kwa hicho kikundi cha kushushwa viwango vyao vya kazi. Na ni swala lingine ambalo wauguzi pengine wanapigania, wanasema kwamba pia kuna ile nyongeza ya marupurupu ya kazi wanayofanya ama utendakazi mgumu wanaofanya. Wanasema kwamba madaktari wao waliongezwa 400% kwenye ile marupurupu, lakini wanasema kwamba iweje wao hawajaongezwa. Kwa hivyo mojawapo ya swala lingine ambalo kwa sasa wanapigania ni nyongeza kwenye mishahara yao. Hawa ni wale maafisa wa kliniki na vile vile wauguzi. Wanasema watakapokuwa wakipigania kuangaliwa upya tena kwa hivi vikundi vyao vya kazi ambavyo vinapelekwa chini, pia watakuwa wakitaka tena kuongezwa marupurupu ya kazi ambayo wanasema sio madaktari peke yao ambao wako na utendakazi mgumu, pia wao wako na utendakazi mgumu, ile kwa Kiingereza tunasema risk allowance. Kwa hivyo Nick, ni hayo tu tunafuatilia kwa sasa. Kumbuka hivi ni vita walikuwa wamefungua juma lililopita manasi, lakini leo ikiwa maafisa wa kliniki wameunga mkono, basi tunaona kwamba, nakumbuka wako takriban 7,000 kote nchini. Kwa hivyo ni idadi kubwa na pengine huenda ikalemaza pakubwa sekta ya afya ambayo tayari kufikia sasa imelemaa pakubwa sana. Wambua.
Wakesho, wauguzi wamekuwa wakiwalaumu sana magavana ama serikali za kaunti pamoja pia na serikali kuu kwamba hawako tayari kumaliza ule mgomo ambao wako nao kwa sasa. Lakini kuwasikiza madaktari, je, wao wamefanya hatua zipi? Maanake walikuwa pia na kikao na magavana kuzungumzia hili swala. Wanasema wamefikia wapi kufikia sasa kuona kuwa mgomo huu umekwisha?
Naam, ni kweli. Kumbuka magavana walikuwa wametoa makataa ya hadi tarehe 8 mwezi Septemba, hilo ni juma lililopita, wakasema kwamba wataanza kuwafuta kazi. Lakini tumezungumza na katibu mkuu wa manasi Seth Panyako, anasema kwamba kweli barua tu ndizo zimeanza kutolewa kwenye baadhi ya kaunti wakitishiwa kwamba watafutwa kazi, lakini anasema kufikia sasa hawajapokea ripoti za muuguzi yeyote ambaye amefutwa kazi, na kwamba anachosema ni kwamba kuna ile siri. Amesema kwamba kuna kaunti 20 ambazo tayari wanakutana nazo, lakini amesema ni kisirisiri, hataki kuziweka bayana, manake anasema kwamba tume ya kutathmini mishahara SRC imekuwa ni kama kizingiti na inawafanya wasitekelezwe haki yao. Kwa hivyo anasema hataki kuweka wazi zile kaunti 20 ambazo tayari wamekuwa wakikutana nazo kwenye chemba, na hivi karibuni huenda hata basi wakatia saini mkataba mpya kurejea kazini, manasi ama wauguzi wakaanza kulipa fedha zao, na basi mgomo hapo hiyo siku ndio ataita wanahabari rasmi waweze kutangaza kwamba pengine wamefutilia mbali mgomo wenyewe. Tumejaribu kumsukuma atueleze, je, ni kaunti zipi ambazo mnakutana, lakini amesema kwamba SRC itakaposikia kwamba pengine wanakutana na kaunti hizo kujaribu kufikia mkataba ama suluhu yoyote, basi huenda ikaingililia tena ijaribu kusema kwamba oh, alafu kisha basi wajipate tena mgomo wenyewe uzidi kuendelea. Lakini ikiwa utakumbuka Nick, kumbuka SRC ndio imelaumiwa pakubwa kuwa pengine kizuizi cha huu mgomo. Manake unakumbuka kwamba hapo awali magavana walisema kwamba walikuwa wamewapa manasi bilioni 40 kwenye kipindi chote cha kutoka mwaka huu hadi mwaka 2010 na mwaka 2022, kipindi cha miaka 4. Lakini manasi nao wakasema kwamba wao walikuwa wamependekeza bilioni 7.6 kwa kila mwaka. Kisha kukaja SRC ambayo ilisema kwamba kiwango hicho ni kikubwa. Manake kumbuka bilioni 7.6 kwa mwaka na zile bilioni 40 kwa miaka 4, hiyo ni kama bilioni 10 kwa mwaka. SRC wakasema kwamba sisi tunataka kiwango hicho kiwe kama bilioni 5 hivi nukta 6 ndio tutaweza basi kutekeleza ama kuwalipa pesa hizo. Kwa hivyo ikabidi sasa tena manesi waregee wapi? Kwenye kikao na magavana. Kwa hivyo kufikia sasa kumekuwa na huo mkanganyiko, na sasa wanasema kwamba ni kama SRC ndio imekuwa ikiwatatiza pakubwa. Kwa hivyo sasa itabidi waende kisirisiri, wakae chini na magavana ambao ndio mwajiri wao ili waweze kuwafikia mkataba niki. Kwa hivyo ilivyo sasa, wao wamesema tu wataendelea na mgomo, vile ni vitisho. Tumeona magavana kwa upande wao wamenyamaza tangu hiyo tarehe 8, hawajazungumza lolote. Kwa hivyo huenda basi tukasubiri kuona ikiwa watafikia suluhu. Lakini vita vilivyo kwa sasa ni kuhusiana na hiyo ripoti ya kutathmini mishahara ambayo wanasema kwamba kidogo itawaregesha nyuma. Maanake wanasema kwamba inawahesabu kama watu ambao hawana ujuzi wa kazi ikilinganishwa na wale maafisa wengine wa serikali ambao wameweza kwenda shule kwa zaidi ya miaka 3, mafunzo ni yale yale na viwango vya kazi vyao vimeangaziwa kikamilifu ikilinganishwa nao manasi ambao wanasema kwamba watabaguliwa pakubwa. Wambua.
Asante sana Wakesho. Mtazamaji, hiyo ni taarifa Wakesho atakuwa na kuandalia kwa ukina wake hapo saa 1. Kwa hivyo.